Assalamu alaikum, karibu tena katika data yetu ya michezo. Kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, kila siku asubuhi tunapashana habari mbalimbali za michezo, hususan katika kurasa za magazeti ambazo zimetufikia mezani siku hii ya leo. Kubwa kabisa, kubwa kuliko ni mitanange ya ligi ya soka Tanzania Bara, mitanange mingi kwelikweli ya Dar es Salaam Africa baada ya kumaliza shughuli zao Dodoma, wakati wa Mbeya moja kwa moja kuhakikisha kwamba mambo hii leo yatakuwa bulbul burudani, ambao mchezo utaanza majira ya mapema saa 9 kamili. Ni kutokana na kwamba kikosi hicho cha klabu ya soka Yanga kitatakiwa kukabidhiwa kombe siku hii ya leo baada ya mchezo wao dhidi ya klabu ya soka Mbeya City, huku wakisubiri mpaka siku ya tarehe 9 watakapocheza dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prisons, na hatimaye siku hiyo hiyo kung'oa nanga mpaka Tanga ili kuhakikisha kwamba tarehe 12 mara baada ya mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa fainali, basi siku hiyo hiyo huko Tanga ni usiku wa tuzo. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli, mambo inatakiwa yaishe kwa haraka kwa kadri ambavyo itawezekana, kwa sababu awali ratiba itakiwa imalizike toka mwezi wa 5. Kutokana na Yanga kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, basi ndio maana ratiba ikawa imesogezwa mbele kidogo kupisha michuano hiyo ya kimataifa. So moja kwa moja ratiba inakuwa ni ngumu kidogo. Tetesi mbalimbali za usajili, magazeti ya leo yatakwenda kutuhabarisha zaidi. Na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Gazeti la Mwanasport ndio ambalo nitakaloanza nalo siku hii ya leo. Wanasema hivi: Yanga SC yaweka rekodi 6 CAF, Yanga SC yaweka rekodi 6 CAF. Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele, wanakuambia hivyo. Sunzu ataka msaidizi wa Chama, Sunzu ataka msaidizi wa Chama. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa nyota ndani ya klabu ya soka Simba waliotengenezea ufalme, wanakuambia hivyo. Samatta akosa ubingwa dakika ya 90. TPL Jumanne ni Coastal Union dhidi ya Azam saa 12:30 Mkwakwani. Simba kazi imeanza, Simba kazi imeanza. Edo Kumwembe ataja mastaa kusafisha kusajili dirisha hili. Edo Kumwembe ataja mastaa wa kusafisha kusajili dirisha hili. Transfer zone, Gundogan azitega Barcelona, Gundogan azitega Barcelona. Anabaki Rashford bado yupo sana Old Trafford. Gazeti la Mwanasport litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo la Nipashe, nashika chana gazeti hilo la Mwanasport, shika gazeti lingine Nipashe katika upande wa michezo. Benzema Madrid wamalizana, Benzema Madrid wamalizana. Rais Samia anasema hakika Yanga mmetutoa kimasomaso. Mayele rasmi sokoni Afrika, afunguka atawapa kipaumbele Yanga kutokana na gazeti la Nipashe litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo la Nipashe, shika gazeti lingine Habari Leo katika upande wa michezo. Simba Yanga viwanjani leo, Rayon mabingwa kombe la Amani, Samia tumerejesha heshima. Gazeti la Habari Leo litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo la Habari Leo, shika gazeti lingine. Nashika gazeti lingine ambalo limefikia mezani siku hii ya leo, gazeti la Uhuru wenyewe wanasema hivi: Majaliwa aipa 5 Yanga, Diarra anasema makubwa zaidi yanakuja, Mayele na moto wa mabao Yanga, Okra out Simba, mwisho wa nyakati. Gazeti la Uhuru litakuhabarisha zaidi. Tena gazeti hilo la shika gazeti lingine Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Rais Samia aagiza viongozi Yanga kumalizana sakata la Feitoto. Simba yavunja mkataba na kiungo wa kazi. Nabi apiga hesabu za dakika 180. Wanakuambia hivyo gazeti la Jamvi la Habari litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo la Jamvi la Habari na shika gazeti lingine ambalo limetufikia mezani siku hii ya leo. Jamhuri wao wanasema hivi: hawa wamebeba Yanga CAF, hawa wamebeba Yanga CAF. Gazeti ya Jamhuri litakuhabarisha zaidi. Cha gazeti gazeti lingine Uelekeo katika upande wa michezo. Yanga wanasema tunaboresha kikosi, Yanga wanasema tunaboresha kikosi. Simba Yanga kuamua ligi kuu leo. Madrid yamfikiria Harry Kane, wanakwambia hivyo. Vita ya Russia na Urusi yaibuka tena tennis Ufaransa, wanakwambia hivyo. Mchezaji afungiwa kwa kumfinya refa, wanakwambia hivyo. Mchezaji afungiwa kwa kumfinya refa kivipi? Gazeti la Uelekeo litakuhabarisha zaidi. Habari nyingine wanakwambia hivi: wamkataa Ouattara, wamkataa Ouattara wakina nani? Uelekeo litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo, shika gazeti lingine. Hili litakuwa la mwisho ambalo limetufikia mezani siku hii ya leo. Gazeti la Sport Extra wanasema hivi: Yanga mpya ni tishio, Yanga mpya ni tishio. Nabi akabidhiwa majembe ya maana, mikakati ya msimu ujao ipo hivi, wanakwambia hivyo. Yanga SC yampasua kichwa Robertinho, wanakwambia hivyo. Fiston Mayele ana balaa, Fiston Mayele ana balaa.
Chama Sako wana rekodi yao. Simba yaanza na Okla, Kane mrithi wa Benzema Madrid. Gazeti la Sport Extra litakuhabarisha zaidi. Yes, ilikuwa gazeti la mwisho ambalo limetufikia mezani siku hii ya leo. Kama kuna habari yoyote umeipenda, ukipatia nakala yako kwa shilingi 500 mpaka shilingi 1000. Na kama ndio mara yako kwanza nakutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching.